Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokana na kikao kizito ambacho kimeweza kufanyika ndani ya juma hili kunako kiongozi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao na kuangalia yale mapendekezo ambayo kocha Robertinho Oliveira ameweza kuyapendekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa vitu ambavyo kocha huyu aliweza kuvipendekeza ni kuletewa wachezaji wapya, bila kusahau ni miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvipendekeza basi ni orodha ya wachezaji ambao hana mpango wa kuwatumia katika dirisha jipya 2023 2024. Sasa kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba siku ya leo kwa upande mwingine imeweza kutangaza rasmi kuvunja mkataba wa mchezaji Augustine Okrah The Magic, ambapo ikumbukwe Augustine Okrah The Magic ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine walijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi mnamo Julai 13, 2022 kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba kama angeweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Okrah amedumu Simba kwa miezi 10 tu, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba pamoja na mchezaji Augustine Okrah wameweza kukubaliana ama wameweza kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake yeye pamoja na Simba, kwa sababu kinachodaiwa ni kwamba Simba hawajaridhishwa na mwenendo wa kiwango cha winga huyo ambaye alivyosajiliwa Simba, watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini imekuwa ni tofauti kwa mchezaji huyu, mambo hayakwenda sawa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo pande zote mbili zikaamua kwenda tofauti, yani upande wa Simba wakaenda upande huu na upande wa Okrah ukaenda upande huu. Kwa hiyo msimu pamoja Simba na Okrah ndio msimu wake wa mwisho na hatakuwa tena kwenye timu kwa sasa. Mchezaji huyu anatafutiwa timu nyingine na wakala wake, lakini kupitia Augustine Okrah kama ni mchezaji ameweza kutoa shukrani zake za dhati kwa usimamizi wa klabu ya soka ya Simba, timu pamoja na benchi la ufundi na wafuasi wazuri, yani mashabiki wazuri, kutokana na vile ambavyo walimpokea na muda wake ambao waliweza kutumia ndani ya Simba, basi aliweza kuishi vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe Okrah, miongoni mwa sababu nyingine ambazo zimemuondoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu ana matatizo ya kiafya, kwa maana kwamba amekuwa ni mbovu sana pindi timu inaposafiri umbali mrefu. Kwa hiyo kutokana na changamoto za ukaaji angani kwa muda mrefu, basi mchezaji huyu anapotua katika eneo husika, basi anakuwa ni vigumu kuendana na ile hali ya hewa ya pale. Kwa hiyo kwa upande mwingine inamchukua zaidi ya siku 2 ama siku 3 kuweza kurecover na kuendana na mazingira yale ambayo atawasili. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kupitia Simba, kwa sababu wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, wanahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa bora na watakuwa fiti muda wote kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndoa ya Simba pamoja na Okrah imefikia tamati na Simba wamevunja mkataba wa Okrah. Lakini mchezaji bila kinyonge ameweza kuwashukuru benchi la ufundi, viongozi sambamba na wachezaji wenzake kwa ukarimu ambao walimwonyesha pale alipokuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Simba wapo katika mipango ya kutemana na nyota wengine kama Beno Kakolanya, Gadiel Michael Mbaga, Mohamed Ouattara Momo, Peter Banda. Za ndani kabisa ni kwamba Simba wanataka tena kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismael Sawadogo, bila kumsahau mchezaji Nasoro Kapama na Habibu Kyombo. Hawa wote wanahusishwa kutemwa Simba. Kwa hiyo Simba wameanza na Okrah, sasa watafuatia wengine kati ya hao ambao tumeweza kukutajia. Sasa nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako Simba kuachana na Okrah, taarifa hizi umezipokea vipi kama mwana Msimbazi? Alafu nenda eneo la comment, kati ya Peter Banda na Pape Sakho, je, Simba imwache nani? Kwa sababu Simba bado wanafikiria kumwacha winga mmoja zaidi. Wanajiuliza, je, wamwache Banda ama Sakho? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.